Nimepita katika baadhi ya maeneo, nimegundua katika baadhi ya maeneo kuna kusinzia sinzia. Nimeona katika baadhi ya maeneo kuna kusinzia sinzia, kulemaa lemaa, mazoea mazoea, udokozi udokozi. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki, na niwaambieni, hakutakuwa na mzaha wala hakutakuwepo na kuvumilia masuala ya uzembe, masuala ya wizi, ubinafsi, ufisadi, uvivu. Na kwa wale ambao wanafuatilia ziara tu niwakumbushe, katika hotuba ya Mheshimiwa Rais ya kuzindua Bunge alitoa kauli ile, nendeni mkarudie kwenye hotuba ile, kwamba wale ambao hawatabadilika tutawabadilikia. Na mkienda kwenye katiba ya nchi yetu, Salome ni mwanasheria, ibara ya 52(3) ile, majukumu ya waziri mkuu ni kusimamia utekelezaji wa kila siku wa shughuli za serikali, udhibiti, lakini pia kutekeleza ama kufanya yatekelezwe mambo yoyote ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Kwa hiyo wale ambao wanadhani ni maelekezo ya ziara wasome alama za nyakati. Hatutavumilia uvivu, uzembe, wizi, udokozi. Na nadhani kwa salamu za mikoa ambako tumetangulia watakuwa wamepata. Tulipita wilaya moja tukakuta wamegawana fedha ya miradi zaidi ya milioni 300, wamelipana posho. Nikamwambia waziri, hapa fyeka wote, wilaya hii ianze upya. Ndio, wala usihangaike kuhamia, fyeka. Nikapita wengine mkoa mmoja, waliposikia ziara fedha ambazo walishalipana wakaanza kurudisha. Nikasema hata wakirudisha wakamatwe, wafikishwe kwenye mkono wa sheria. Hatuwezi tukawa tunaviziana hivyo kwamba wakituona tutarudisha, wasipotuona tumewapiga. Hiyo haipo. Ndio. Na mimi niwaambieni, wala hatutaonea mtu. Na watumishi mnaofanya kazi nzuri, wala msiingie ubaridi, tunatambua kazi yenu. Msipelekwe kwenye ushirika na wezi, ushirika na wavivu, ushirika na wazembe. Usitengeneze umoja wa aina hiyo. Tunatambua nchi hii inasonga mbele kwa sababu ina watumishi wazuri, wapo. Ila hawa wachache walio wavivu tutashughulika nao. Vitu vya mazoea mazoea. Sasa hata hapa nimepita, nimeambiwa ujenzi wa mabweni mawili, madarasa mawili, shule ya sekondari Chala kwenye halmashauri yetu. Mradi una thamani ya milioni 310. Majengo yamejengwa tayari yana nyufa. Tuna majengo yaliyojengwa enzi ya Mjerumani yapo. Ninyi wenzetu na shule mmesoma, mnajengaje majengo na rangi bado inanukia upya, yana nyufa? Injinia yuko wapi? Injinia wilaya hii yuko wapi? Injinia tuambie, kwa nini majengo rangi haijakauka yenyewe ameshaanza kupasuka?
Okay.
Ehe, injinia tuambie, kwa nini jengo limepata nyufa jipya vile?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Chala Sekondari kuna baadhi ya madarasa yana nyufa hasa sehemu za uwazi.
Kwa maana ya madirisha. Hiyo huwa inatokea kwa sehemu za uwazi kwa majengo. Ukishajenga baada ya muda kuna inatokea settlement, kwa maana majengo yana settle. Kwa hiyo settlement,
Inatokea nini? Ukisikia kwenye maelezo tu kikawekwa Kiingereza, ujue hapo ndo unataka kuibiwa hapo. Settlement, adjustment
unapojenga jengo, hii ardhi inakuwa ina maji. Kwa hiyo maji yanavyokuwa na evaporate inatokea settlement. Kwa hiyo jengo lina move kwenda chini. Kwa hiyo inapotokea mtikisiko, zile sehemu ambazo zinakuwa ni weak point ambazo haswa kwenye madirisha au kwenye milango, kwa hiyo nyufa lazima itokee. Sasa ili uondokane na hiyo, lazima uestablish beam za aina tatu: ground beam, beam nyingine kwenye hiyo madirisha katikati na lenta. Kwa hiyo sasa kwenye majengo yetu sisi miongozo inaonyesha ni beam za aina mbili ambao ni ground beam na roof beam kwa maana ya lenta. Zile beam za katikati hatujaziweka kutokana na mwongozo.
na majengo. Kwa hiyo majengo yote yakijengwa lazima yapasuke ili yaseto.
Pia hiyo nayo inatokana na ardhi. Inatokana na ardhi.
Mkurugenzi yuko wapi? Huyu anatuimbisha tu. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa halmashauri yuko wapi? Mkurugenzi, tuambie jengo lina nyufa, unajua hiyo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyoeleza mhandisi wa wilaya kwenye maelezo yake awali, nami napenda niongezee. Kwa sehemu kubwa ya halmashauri ya wilaya Nkasi, sehemu kubwa zina mwamba.
Mmezingatia BOQ?
BOQ imezingatiwa, lakini sehemu kubwa, kwa mfano,
Una uhakika mkurugenzi, una uhakika mmezingatia BOQ?
ndio Mheshimiwa.
Aha, shule ya amali ya wavulana ya wilaya ya Nkasi, bidhaa mnazonunua, vifaa mnavyonunua ni bei iko juu kuliko bei ya soko. Nini kimesababisha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huenda ningefahamu ni bei gani, vifaa gani hivyo.
Mkurugenzi, wewe ndio unayesimamia vifaa mlivyonunua vya kujenga shule ya amali ya wavulana, shule ya wavulana, vifaa mlivyonunua viko bei yake iko juu kuliko bei ya soko. Unajua hilo?
Silifahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na ninyi vitu mnavyoenda kununua, mnakwenda kununua hivyo vifaa, mnanunua kwenye duka ambalo mmiliki wa duka hilo ni mtumishi wa halmashauri hiyo hiyo. Unajua hilo mkurugenzi?
Silifahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa mnakuja hapa kueleza eleza inaseto inaseto. Nani kawaambia nimekuja kutembea hapa? Nina taarifa zote. Kamanda wa TAKUKURU, nenda kachunguze kwenye haya majengo yote haya niliyosema, na nenda kachunguze hivi vifaa vinatoka wapi, nenda kalinganishe na bei zingine za maduka mengine. Nenda kafuatilia haya yote niipate taarifa nitakapokuwa namaliza mkoa wa Katavi ili niweze kufanya uamuzi. Hivi ni vitu ambavyo haviruhusiwi. Fedha mmepewa ya kujenga jengo, fedha imeisha, majengo hayajaisha. Fedha imeisha, majengo hayajaisha. Mmepandisha bei. Mmepandisha bei. Majengo mengine mmelazimisha kuyamaliza, ndio hizo nyufa zinatokea.
Haya, nendeni kamanda, nipate taarifa ya hii miradi. Sehemu zingine mmeazima vifaa kutoka miradi mingine. Mmeazima vifaa kwa utaratibu gani? Mmeazima vifaa kutoka mradi mwingine kwa utaratibu gani? Haya mambo ya uholela haya hayakubaliki. Sasa nimewaambia hatutaonea mtu. Ngoja nipate taarifa ya kichunguzi. Sasa mtumishi wa halmashauri ndo anatuuzia vifaa vya kujenga majengo ya halmashauri. Kwa hiyo mnapanga bei ofisini, mnaenda kununua nyumbani. Tutaelewana tu. Basi nitumie fursa hii kuanza kuwakaribisha waheshimiwa mawaziri kwa ajili ya kujibu, lakini pamoja na lift.